E bwana Baba Levo baada ya kutibua hali ya hewa huko mitandaoni baada ya kuzungumza na kuweka bayana kuhusiana na kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye ameshiriki katika kumsaidia MBOSSO kutengeneza wimbo ambao unakwenda kwa jina la Power, moja kati ya very powerful songs kutoka kwake MBOSSO katika EP yake Room Number 3 ambayo ina track sita. Katika hizo track sita kuna ngoma mbili ambazo zimefanya vizuri sana. Ukiachana na Viola kuna hiyo inaitwa Power. Sasa hii Power bwana imekuwa ni nyimbo ambayo imemtambulisha MBOSSO kivingine kabisa katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava, na kutokana na hilo bwana imepelekea MBOSSO watu wamkubali zaidi. Yani sasa hivi katika wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi mtaani, lakini pia hata katika streaming platforms ni MBOSSO. Yani MBOSSO amekuwa kipenzi cha watu maradufu. Umeona eh? Baada ya kuachia EP na Power kuwepo humo ndani. Sasa kutokana na mafanikio ya Power, Diamond sorry, huyu Baba Levo akaja akasema kwamba ile nyimbo Diamond ameshiriki almost asilimia 75. Umeona eh? Kutengeneza ile ngoma. Watu wakambeza, baadaye video zikavuja, Baba Levo akaposti kama ushahidi kwamba MBOSSO kweli alikuwa anasaidiwa kutengeneza ile ngoma studio na Diamond. Sasa hiki kitendo watu wameona kama vile ni mbinu ambazo za kumdogosha MBOSSO, ni mbinu ambazo za kumdiscredit MBOSSO, which watu wakaanza kutafsiri kama inavyosemekana mtandaoni kwamba Baba Levo anatumwa na Diamond kutoa hizi siri kwamba ile nyimbo Diamond naye pia alishiriki kuitengeneza kwa sababu nyimbo ni kali, ili watu wasimuone kwamba MBOSSO ni mkali, bali Diamond ndo mkali aliyemsaidia kutengeneza ile ngoma. You understand? Which Diamond hajaona kwamba hilo ni swala zuri, ikabidi aweke vitu bayana kwamba yeye hawezi akawa amemtuma mtu yoyote na wala hana msemaji katika maisha yake kwa ujumla. Kama kuna jambo lolote yeye mwenyewe ndo atakalozungumza, yeye ndio atakayezungumza na sio mtu yoyote yule, awe karibu yake au awe mbali na yeye. So hii ilikuwa imekuja kuweka bayana kwamba Baba Levo sio msemaji wa Diamond na watu wanatakiwa wampuuze. Umeona? Sasa baada ya hayo yote kutokea, watu wakahisi kwamba labda Diamond na Baba Levo kutakuwa na kaugomvi au Baba Levo au Diamond amechukizwa na kile alichokifanya Baba Levo. Lakini kama unavyoelewa Baba Levo bwana amekuwa kama vile unstoppable kutokana na kwamba kila kitu yeye kwake hakuna achukuliaga haya mambo serious. The same pia kwa Diamond, tumeona hata Baba Levo ameposti video akiwa yuko na Diamond, Diamond ameenda amecomment, amecheka. Baba Levo amesema kwamba uniue tu kwa kweli, kwa sababu yeye hatoacha kufanya anachokifanya. Kwa hiyo na kweli hajaacha. Umeona bwana alichokifanya sasa hivi ni kwamba ameibua tena mzozo mwingine kupitia moja kati ya ngoma kali pia kutoka kwa MBOSSO. Nadhani utakuwa unaifahamu wimbo, utakuwa unaofahamu wimbo unaitwa Moyo. Moyo bwana, huu ni wimbo wa MBOSSO ambao aliotoaga na ni moja kati ya nyimbo kali sana. Umeona bwana, mule ndani ameimba vitu ambavyo ukivisikiliza mashairi yalikuwa yamesimama haswa, melody kali na beat pia ni kali to the maximum. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo bwana, kupitia Insta story yake anasema kwamba ule wimbo wa Moyo nao pia Diamond kahusika. Na kama ile Power alisema kwamba amehusika kwa asilimia 75, sasa huu wimbo wa Moyo Baba Levo ameweka bayana kwamba ile nyimbo ya Moyo ya MBOSSO Diamond amehusika kwa asilimia 85. Sio 75 kama ile ya mwanzo, humu sasa amehusika kwa asilimia 85, jambo ambalo limeibua tena mzozo mwingine huko mtandaoni. Umeona bwana eh? Ehe. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Moyo Lukuga kaandika asilimia 85, alafu akapale emoji za kucheka nyingi, akamalizia kwa kusema kwamba akibisha hifadhini maneno yake. Umeelewa alichoandika hapo Baba Levo eh? Baba Levo ameandika tena baada ya mambo ya Power sasa kuanza kufifia. Baba Levo amekuja na hii nyingine, anasema kwamba wimbo wa Moyo Lukuga kaandika asilimia 85. Wimbo wa Moyo ni wimbo wa MBOSSO. Baba Levo anasema kwamba Diamond ameandika kwa asilimia 85. Na kama mnabisha hifadhini, kama akibisha MBOSSO hifadhini maneno yake. Yeah, so iko hivyo. Ni kwamba ameibua tena jambo lingine huko mtandaoni na anasema kwa, na hapa kuna hili neno la mwisho aliloandika Baba Levo kwamba akibisha hifadhi maneno yake, hifadhini maneno yake, kwamba kama MBOSSO atabisha tena kwamba hii nyimbo Diamond hajamwandikia basi muhifadhi maneno yake, akiwa anamaanisha kwamba atavujisha tena klipu nyingine, kwa sababu kama ile ya mwanzo baada ya kuonekana kwamba MBOSSO alisema kwamba hawezi kujibu hilo swali kwa sababu akisema itakuwa kama vile anamkosea heshima Diamond. Umeona eh? Kwa hiyo akasema kwamba hilo swali hawezi kujibu kama Diamond kweli amehusika katika nyimbo yake au la, kwa interview za mwanzo ambapo Baba Levo alimaindi akaanza kusema kwamba MBOSSO ana shukurani na vitu vingine kama hivyo. Diamond amemsaidia, kamtengenezea ngoma kali, ngoma imemtambulisha vizuri mjini kwa mara nyingine baada ya kutoka Wasafi, lakini still anashindwa kutoa shukurani. Na hii sio tu kwa MBOSSO, alisema mpaka kwa yule dogo mwingine wa Singeli. So hivi ni vitu ambavyo Baba Levo amekuwa akivifanya. Ile alizungumza kwa yule dogo na Zuchu. Sasa huku sasa anazungumzia issue hii kwa MBOSSO na Diamond.
Sasa hapa alivyoandika kwamba akibisha hifadhini maneno yake, ina maana kwamba kutakuwa na video tena ikimuonyesha MBOSSO akiwa anaimba, akiwa anasaidiwa na Diamond katika wimbo mwingine tena wa Moyo ambao ulishatokaga ukafanya vizuri. Kwa hiyo ngoja tuone kama MBOSSO akifanyiwa interview akiulizwa hilo swali kwamba wimbo wa Moyo inasemekana Diamond ameshiriki asilimia 85, kama atabisha Baba Levo atavujisha nadhani hiyo video tena kwa mara nyingine. So Baba Levo bwana amekuwa ni mtu ana vituko kweli kweli huko mitandaoni, yani kumekuwepo na heka heka anazianzisha sio za kawaida. Sasa basi hapa bwana, katika kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya Baba Levo kuzungumzia hili swala tena. Hapa kuna page imeandika kwamba bwana, baada ya kudai Diamond kahusika kuandika wimbo wa Power wa MBOSSO, Baba Levo amekuja tena na mpya kuwa Diamond kahusika kwenye uandishi wa wimbo mwingine wa MBOSSO ambao unafahamika kwa jina la Moyo. Haya, peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, Baba Levo na Diamond mbona kama vile wanakwepana hivi? Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja kuna peji nyingine hapa imekuja imeandika kwamba bwana, ila Baba Levo ana vituko kwa kweli. Anasema tena huku wimbo wa Moyo nao Diamond ameandika mambo hayo. Sasa comment pia zimejitokeza nyingi sana kuhusiana na hii issue kwa sababu zimekuwa ni moja kati ya story ambazo zina trend sana sasa hivi mtandaoni. Na hapa kuna mdau ameandika kwamba bwana, atuambie na nyimbo ya MBOSSO na atuambie pia nyimbo ambazo MBOSSO amemwandikia Diamond. Umeona? Kwa hiyo hapa kuna mdau hapa amekuja kulizungumzia hilo swala akiwa anasema kwamba kama Baba Levo anazisema nyimbo ambazo Diamond amemwandikia MBOSSO, basi pia awaambie pia watu kuhusiana na nyimbo ambazo MBOSSO ameziandika kumwandikia Diamond. Hapo inakuwa ni win-win situation bila bila. Lakini hiki anachokifanya kusema nyimbo ambazo MBOSSO ameandikiwa na Diamond huenda ikawa sio nia nzuri. Wanataka tu kumshusha huyu, anataka kumshusha au kumdiscredit kwa namna moja au nyingine MBOSSO. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page nyingine, oh sorry, comment nyingine ni hii hapa. Kuna mdau hapa anasema kwamba bwana, mule kweli ukisikiliza ule wimbo wa Moyo utasikia kabisa kuna vimelody ambavyo Chibu ndio huaga anavitumia. Kwa sababu kwamba bwana, Baba Levo ni mtu mwenye roho mbaya sana na asiyependa mafanikio ya mtu. Yeye ashazoea. Ngoja tuishie hapo. Kwa mtu mwingine anaweza kwamba bwana, yani wanatafuta Wasafi, wanamtafuta MBOSSO ugomvi kwa nguvu, na huyu anayefanya haya mambo huenda akawa ni Zuchu. Bwana, mambo hayo. Kwani Mondi hajawahi kuandikiwa nyimbo? Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa hapa watu washaanza kumhusisha mpaka Zuchu, maskini ya Mungu, ambaye katika huu ugomvi wala hajazungumza lolote. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.